Whole story.
Hello and welcome to another episode of My Confession, the only show that you watch, learn, and get inspired. And today we are going to discuss about the secret that parents keep and later comes to haunt their kids. And together, let's get my guest story. Bernard, mambo, uko mzima?
Yeah, poa sana. Niko mzima kabisa.
Karibu sana kwa studio zetu.
Asante.
Kindly introduce yourself na tupe story yako.
Okay, kwa majina ni Owino Bernard Owiti. Nimezaliwa pale Coast. After kuzaliwa Coast,
Umezaliwa kwa familia ya watoto wangapi? Umezaliwa na wazazi ama umezaliwa na mzazi mmoja?
Sisi ni watoto wa sita, ambaye mimi ni wa tano kwa hiyo familia. Yeah. So nini after kuzaliwa pale Coast
Umezaliwa na wazazi wawili ama?
Yeah, na wazazi wawili, but hawakuwa wakielewana. So ilibidi my mama akuje home ushago. So ushago pale kuishi maisha ilikuwa ngumu kidogo. So ikabidi nini au my elders nini brothers walienda nini kuhustle pale nje. So mimi na my mom ndio tulikuwa pale ushago. So maisha ikawa ngumu sana. So my dad akakuja ushago. So ikakuwa tena ni vita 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 vita.
Oh, mlipotoka Mombasa, yeye alibaki Mombasa.
My mom yeah, alibaki Mombasa.
So mkirejea akakaa akarudi tena.
Akakuja ushago huko. So ikakuwa tena ni vita, my mom akakimbia na sisi, akakuja na sisi huku Nairobi, nini place inaitwa Thika. So Thika huko tulikuwa tukikaa na my uncle.
Brother to your mom.
Yeah. So tukaishi pale, my mama akakuja akapass huko Thika.
What happened?
Aligonjeka gonjeka tu, aligonjeka stress labda za ushago hizo. So nilikuwa nikisikia akilia sana ulcers, ilikuwa ina nini. So ndio alikuja akaaga akapelekwa ushago.
Wakati anaaga ulikuwa na umri wa miaka gani hapo?
Hapo nilikuwa na umri wa miaka 5 hapo. So ndio nini venye alipelekwa ushago akazikwa. Sasa kuzikwa ni maisha bado ni ikaendelea tu nini kukua ngumu, because my elders brother nini hawakukuwa hapo, unaona. My sister wengine walikuwa wameoleka wengine, unaona.
Ulikuwa umeenda wapi?
So maisha ikawa ngumu, ikawa ngumu. So yeah, mimi na my sister ndio tulikuwa pale ushago. Hawa wengine wote hawakukuwa pale ushago, unaona. So umejua my dada alikuwa someone wa kulewalewa, so labda akishalewa anatufukuza kwa nyumba, unaona, tunala nini kwa majirani, kwa majirani hivyo. So ndio my sister alikuja nini akapata sponsor hapo tu kwa shule ushago, akachukuliwa, unaona, ikabaki ni only nini mimi ndio nimebaki pale kwa boma. So maisha ikawa ngumu tena, ikawa ngumu because huwezi enda shule, huwezi kuwa na amani kwa sababu your dad akikukuja pale anakukimbiza, anakunini. So ndio hapo ndio nilikuja nikapatikana na jirani yangu, nikapata jirani yangu, nikapatana na jirani yangu ambaye nini alinichukua tukakuja, akaniambia nini huku nini Nairobi kuna nini wake relatives wake ambaye nini atatupeleka shule.
Ukapatana.
So nikatoka nini huko nikakuja nini huku Nairobi.
Relative alikuwa anakuambia ni sponsorship ama ni mtu tu alikuwa anajitolea kupeleka shuleni?
Hapana, kulikuwa na mama yake huku Nairobi. So ndio tukatoka na yeye tukakuja huku Nairobi. Kukuja nini huku Nairobi mama, hapo nilikuwa na miaka 7 hivi.
Hapo uko na miaka ngapi sasa?
So kukuja nini huku nini Nairobi, Ndio nini sasa nini maisha nini ikawa ngumu tena zaidi.
Ngumu zaidi.
Yeah. Kwa sasa alianza kuni introduce.
Mlikuja Nairobi, mlielekea wapi?
Tulienda mpaka kwa nini, kwa familia yake, kwa nyumba hapo Korogocho.
Wapi hapo?
Tukakaakaa na yeye, tukakaakaa na yeye kwa muda. So akaanza kuni introduce kwa wizi pale Korogocho. So venye nilikuwa nikiona akichukua nini kisu akidunga dunga watu,
Ulikuwa unaenda na yeye ama alikuwa
iliniuma. Tulikuwa hivi tukienda tu na yeye pale. Tulikuwa tukienda na yeye, tunatembea na yeye.
At 7 years?
Yeah.
Na yeye wakati huo alikuwa na umri wa miaka ngapi?
So alikuwa at least mkubwa, alikuwa kitu 10. So alikuwa nini akichukua nini kisu anadunga dunga watu huko. So ilikuwa nini inaniat, unaona. Mtu kama nini mimi nilikuwa nikitaka kusoma, unaona. So ilinibidi nitotoke kwa ile familia niende kwa street, unaona. Pale kwa street juu ya kuna baridi, kuna nini. So
Uliamka tu ukaenda kwa street ama ulipata mtu ambaye alikuelekeza huko?
ilikuwa tu mimi mwenyewe niliamka tu nikaenda. Kwa sasa ni uwezi kakaa kwa ile familia yenye unaona inafanya dhambi, inafanya mabaya yenye wewe ni uwezi fanya. And then pia ni ule kijana na kukuja na pesa na wewe naye huleti pesa kwa hiyo familia, unaona. So unaona tu ni kama utakwi pale, unaona. So ilinibidi ni mimi nitoke.
Walianza kukutesa ama?
Yes, because ulikuwa unapata saa zingine amkuli, because his mama nini wake alikuwa akiuza chang'aa pombe. Yeah. So unaona tu ni kama hii familia hainitaki mazuri, unaona. So ilinibidi tu mimi mwenyewe nijitoe hapo, unaona. So kufika pale kwa street nilikutana na marafiki, unaona, ambaye sasa walianza kuni introduce kwa drugs. So venye nilikuwa papa pale nje tulikuwa nini kwa sababu nini huko ni nje usiku kuna baridi sana. So walianza kuniambia eti sasa tukiwa hapa at least ukikunywa hii hautasikia baridi, unaona.
Unakuwa sawa.
So ndio nilianza kutumia tumia drugs.
Zaina.
Hiyo ndio mwanzo yangu ya kutumia drugs sasa. Yeah. So nilianza siku ya kwanza nikakunywa bangi, nikasikia niko na joto mwili, niko na joto. Yeah. So after hapo nikaanza kukunywa pia gum zozote. Asubuhi nini ikifika tunaenda kwa mtoni. Kwa mtoni hizo kwa mtoni wanga nini tulikuwa tukiziita roe hapo. Unachukua maplastic unaenda unapimisha, unapata nini pesa za drugs, unaenda unachukua drugs zingine unatumia. So nini after nini hapo ndio nilikuja nikakaa nikaona kitu yenye nafanya si mzuri, unaona. So nikaenda kwa Father St John.
Na wakati huo ambapo ulikuwa unatumia drugs, ulipata effects gani hapo kwa hizo drugs ulikuwa unatumia? Is there any effects you got aside from the normal effects?
Yeah, effects nilipata kama ni kustammer. Kustammer ni kitu yenye nini sikuzaliwa nayo, but venye nilikuwa nikitumia gum mingi sana ili nililetea nini hii ni kustammer sasa. So ikani
Ukizaliwa ulikuwa sawa, you are not stammering?
yeah, nilikuwa tu sawa. Yeah. So pale kwa street venye nilikaa nikakaa nikaenda kwa father pale St John, nikamwambia nataka kusoma mimi, unaona.
Wakati huo mzazi hapatikani, babako mzazi hakutafuti hata kidogo, na hakuwahi jua mahali penye ulienda.
Hapatikani. Yeah. Yeah, hawakujua. So sasa ndio nini nikaendea father. Father pia nini akashtuka. Kwa sasa alikuwa anapata pale machokora wenye au tu nini shida tu ni chakula na pesa, unaona. So ndio akaniuliza utasoma kweli? Nikamjibu, unaona. So sasa ndio akanichukua akanipeleka kwa shule, akaniweka kwa hiyo ni shule yake ambaye nilisoma mpaka class 7. So after hapo nikaenda Kariobangi North, ambaye nilipata tu mama pia wa church ndio alinichukua akaenda kuishi nami Na mimi kwa nyumba yake.
So father alikusomesha mpaka primary level.
Yeah, akaniachia hapo.
Akakuachia hapo.
So venye nilienda nikamaliza class 8, huyu mama mwenye alinichukua ni sponsor ndio akanichukua akanipeleka kwa secondary. Unaona? Akanipeleka kwa secondary nikasoma nikamaliza. Hapo nini akanipeleka kwa college nikasoma nikamaliza. So nini hadi hapo. Yeah. So after kumaliza nini college ndio sasa kuhustle sasa.
Ukaanza kuhustle.
So venye nilianza
Wakati huo mzazi hapatikani, hakuna relative anakutafuta.
hapatikani, hajawahi nipigia. Yeah. So ndio nikaanza kuhustle hustle, nikaanza kuhustle hustle, ndio sasa nikaanza kupokea simu sasa. Unaona, nikitafutwa na au mandugu zangu, unaona.
Kutoka kwa nani? Wakati huo hakuna ndugu yako yoyote ambaye alikuwa anakutafuta wala wale wazazi wa kutoka pande ya baba?
Yeah, hakuna. So nini after venye walianza kunitafuta tafuta wakiniuliza uko wapi, tunataka kukuona, hebu kuja nyumbani. So ilinichukua time nikaenda home at least nikawajua sasa, cause hatukuwa tunajuana saa ile vizuri. Yeah. Sababu venye tu nini tu tukianza nilikwambia mimi tumelelewa sana na mama. Unaona, hatukuwahi interact na familia yote.
No.
So ndio nikaenda ushago, tukakutana, tukaongea, 'cause walinikaribisha vizuri, tukaongea vizuri, plus huyo dad wangu ambaye amenilea, tukaongea vizuri. Yeah. So after hapo ndio nikakuja nini huku na Nairobi tena. Kurudi nini huku na Nairobi, nikakawia kawia tena, nikakaakaa nikihustle nikihustle nikihustle, nikapokea tena simu, kuna familia ingine imejitokeza ambayo inasema nini, mimi ni mtoto wao, unaona. So ilikuwa ngumu sana kwangu mimi kukuamini kitu kama hiyo. So tena ikanichukua time.
Na ni kitu ambacho umekaa mama yako mzazi hakuwahi kueleza.
Yeah. So ndio ilinibidi niende tena nyumbani, huko nyumbani. So
Na nani alikupigia hiyo simu?
ilikuwa ni sister ya mama yangu, unaona. So ni sister ya mama yangu aliniambia kuna mama mwenye amemwendea na ana complain eti nini mimi ni mtoto wake, unaona. So venye nini nilienda home nikaongea na huyo mama, nikamsikiza, unaona. But sikumuhakikishia hapo eti nini mimi si mtoto wao, but nilimuacha tu akaongea, nikamsikiza, nikanyamaza.
Claims zake alikuwa anakueleza kivipi? Ni nini kilikuwa kinadhibitisha kwamba wewe ni wa hiyo familia nyingine?
Alikuwa anasema my mom venye hawakuwa wakielewana na my dad. So my mom alishika
Mimba.
mimba yangu hivyo, unaona, pale kwa nini. So hiyo ndio the issue yenye aliniambia ya maana ambaye niseme nilitoka nayo kwake hiyo, unaona. But hizo ma proof zingine sikuona kama ni za ukweli. Yeah.
Na sababu ya kujitokeza na kueleza kwamba wewe ni wa hiyo familia, sababu kuu ilikuwa ni gani?
Sababu
Sababu kuu ni nini? Ni nini ambacho kilikuwa kinamfanya kuja kutafute?
yeah, alikuwa ananiambia eti inafaa alete mali huko shago, unaona, mahari, alete ni huko shago, but hakuna someone mwenye atazipokea, unaona.
Mahari.
Na so ndio ikambidi anitafute mimi, niende pale anijengee nyumba, unaona, ndio nikae huko nikiongojea hizo shamba, unaona, na hizo mang'ombe hizo manini, unaona. So ndio ilimbidi nini anitafute ndio mimi nini at least
Msikizane, urejee huko.
ya nikae hapo. So at least naweza kawa receive wakikuja huko kwa boma. Yeah.
Na wakati ambapo huyo mama anapojitokeza, aliweza pia kwenda kwa baba yako mzazi akamwelezea kwamba wewe si mtoto wake?
Hakuwahi enda kwa sababu alijua, unajua my dad ni someone mwenye alikuwa mtu mwenye vita, so alikuwa akiogopwa sana kwa kijiji, unaona. So alikuwa naona ni akienda huko inaweza kaleta vita mbaya pale ushago.
Na babako mzazi ako na ufahamu wowote kwamba kuna madai kwamba wewe si mtoto wake?
Ana ufahamu, ana ufahamu kwa sababu hata nini mimi mwenyewe sijawahi mweleza, yeah.
Ni kipi kilikufanya usielezee babako?
Pia mi nilikuwa nikiogopa kwa sababu mama dad ni mtu mwenye yani ajui huku nini kunyamaza na maneno. Nikimweleza ataenda nini ile boma na ikuwe na shida.
Ako very violent. Na unaposema hivyo yamaanisha kwamba wale watu ambao wako na hayo madai wako karibu na boma la kwenyu.
Yeah.
Wewe mwenyewe ulipokea kivipi hayo madai? Being that your mom passed on na hakuwahi kuelezea jambo lolote, umelelewa na katika hiyo familia, haukuwahi onyeshwa ama ushaionyeshwa kwamba wewe si wa hiyo familia?
Ilinipatia nini stress sana kwa sababu pia mi ilinishtua sababu at least ingekuwa at least ao kujitokeza kama bado mi ni mdogo pale na wanichukua na wanifundishe na nikuwe at least mkubwa, wakiniambianga hivi hivi, at least ningekuwa at least kitu yenye unaelewa, unaona.
Ingeeleweka. Ingeeleweka.
But sasa hawa nini
Umengoja umekuwa mkubwa.
so ndio, yeah.
So ulichukulia kivipi hayo maneno na unapoangalia vile ulivyoeleza, wewe waona kama unaweza rejelea katika ile familia nyingine ama utabaki hapa ambapo ulipolilelewa, na ni vipi utaweza kutatua hili jambo?
Sioni kama naweza nini rejele nini enda kwa hiyo familia kwa sababu umejua nini proof yao ni kidogo sana, unaona. So and then my mom akikufa hakuwahi niambia your dad ni hapa si kwenyu, unaona, hakuwahi niambia. And then my dad huku kwingine naona tu au tu uniheshimu, wananipenda, wananionyesha upendo, so sionangi nini ungumu huku, unaona, yeah.
So Bernard, being that you are breaking this news on TV na najua kwamba mzazi wale watu watakaposikiza labda familia yenyu ama mzazi watakuwa na mengi ya kusema. First of all, utaambia nini hii familia ambayo imeweza kujitokeza na kwa babako mzazi ambaye ameweza kukulea ambaye hana ufahamu hadi wa sasa, utamwelezea nini?
Hii familia ni kenye naweza waambia eti mimi bado niko but naweza saidia pali ao wakitaka ninisaidie mimi naweza saidia, but siwezi katoka kwa hii boma ingine nikienda huko, unaona. Hata kama nilikusaidia, acha tu nisaidie mimi nikiwa kwenye my mama alizikwa huku.
So utawasaidia kama mtoto wa boma ama utawasaidia kama jirani?
Kama tu jirani, unaona, yeah, kama jirani.
Na ni yapi ambayo unaweza elezea babako mzazi, manake atakaposikiza atakuwa na mengi ya kukuuliza. Ni yapi ambayo utamwelezea?
Kitu naweza mumwambia eti mimi bado ni mtoto wake, siwezi katotoka kwa mkono yake, unaona, siwezi toka kwa mkono yake, yeah.
Na endapo kutakuwa na wacha tuseme huwezi elewa, manake madai kama haya ni madai ambayo huja na hisia tofauti tofauti. Endapo babaka atakuambia kama hivi ndivyo vilivyo, urejelee kule kwingine, utarejelea?
Siwezi enda huko. Siku hizi watu ni ununua shamba, ufanya kazi, unanunua shamba mahali, unajenga, cause unaweza enda pia nini, unaweza enda huko juu unafuata mali, at the end uliwe, unaona. So siwezi enda kwa ile familia, labda tu nitie bidii pia mi nini shamba yangu nikae, yeah.
Ninaposikia kwamba haya madai yako, wajua ni familia nyingi sana ambazo zimeweza kuathirika katika kisanga kama hichi.
Ni yapi ambao unaweza ambia wanafamilia, especially parents, unaweza waambia nini ndio jambo kama hili lisikuwe ni jambo ambalo linajitokeza na linaumiza wanafamilia?
Ningeambia tu ni kukaa chini, kuongea, kutatua issue ndio ni isikuwe kubwa kama hii yangu sahii imekuwa kubwa. Yeah.
Kama wewe tukimalizia, jambo hili limeweza kukuaffect kivipi? Umeweza kuumizwa kwa njia aina gani?
Imeniumiza 'cause una saa zingine uko kazi, unafanya kazi, but hiyo mawazo inakukujia, unaona, ukikumbuka nini family,
Haujui uko wapi? You're not sure of your blood.
Yeah. So nini imenipatia stress sana. Kwa saa zingine unaweza enda kwa event unapata watu wako na mafamilia zao, wewe unakaa peke yako, unaanza kujiuliza, unaona, familia nini yangu ni gani, unaona.
Yako ni gani?
Yeah, so imenipatia stress sana. Yeah.
And would you love hii issue ikuwe solved as soon as possible?
Yeah, kama huyo my aunt anaweza kuja na aongee na my dad na wakae chini na waagree, I think itakuwa ni kitu poa. Yeah.
Bernard, tukimaliza, manake au kutuelezea kwamba unafanya shughuli gani, na labda pia kuna wale ambao wangependa, manake naona umeng'ara sana, wangependa kujua sasa hivi unajishughulisha na kazi gani, na labda wangependa kukutafuta wewe mwenyewe unafanya shughuli gani sasa hivi?
Okay, so mi ni producer wa songs, artist, bado na naimba na rap, songwriter bado. Yeah. Alafu pia kudesign bado kidogo kidogo naweza kudesign. Yeah, hiyo ndio shughuli nafanya.
Kuna mahali popote ambapo mtu akitaka kung'ara vile umeng'ara hivi anaweza kupata?
Hey, naweza kampatia ni social media yangu ambaye ni Dogo Slim on the Beat. Akisearch kila nini kila mahali atanipata hivyo na anaweza kani DM na tuongee. Yeah.
Tukifunga kabisa manake Bernard, sahii wakati ambapo tulipo kumekuwa na mambo mengi na kuna uongo mingi na kuna siri mingi na kuna labda kuna wale watu pia wako katika hii hali ambao wewe ulipo, wako katika njia panda, hujui mzazi wako ni yupi. Umelelewa na mzazi mwingine na kuna yule ambaye atajitokeza baadaye ambaye atakuja kudai wewe. So unaweza waambia kivipi? Ni mawaidha gani unaweza wapea?
Kitu nini kitu naweza kawaambia ti hizi vitu hufanyika, hizi vitu ni vitu ziko na uanga zinafanyika na ziko kwa familia zetu pia. So the best nini issue nini the best nini solution ni kukaa chini na kudiscuss hizi vitu ni mapema kabla ikue mbaya kaka kama hii yangu, unaona? Yeah.
Na kwa wazazi, tunapozungumzia kuhusu siri, unaweza waambia nini? Waendelee kuficha siri ama?
Hapana, hapana, siri ni mbaya 'cause itafika wakati labda nini akufe, si mzazi akufe kama venye mama alikufa kama hajaniambia chochote. So unaona imenipatia ni issue kubwa sana. So I think the best ni kujifungua tu na kuongea, kutatua nini hizi siri. Yeah.
Asante sana na nimeshukuru sana kwa kutenga muda. Na pia nashukuru sana kwa kuja kutufungulia roho, manake najua mimi ndio wa kwanza ambaye umeweza kufungulia roho, lakini naamini kwamba swala lako litaweza kusuluhishwa.
Hadi mimi nimeshukuru sana kwa kunihost.
Karibu tena.
Asante.
To my people, huwa wanasema, Waswahili husema siri ni ya mtu mmoja, lakini itakapokuwa zaidi ya mtu mmoja inamaanisha kwamba sio siri. So for my guest today, I believe this is a situation that is happening to so many families. So this is just an advice to parents. If you have a secret that you believe that it will come to haunt your family, it's better you share it before you depart. Till next time, I'm your host, Jal Msumba.